Nikija kwenye swala la ahadi zilizotolewa, ahadi zile ndugu zangu, wala tusipate shida, zile zilikuwa ni ahadi binafsi za mtu. Maana zile alisema mwenyewe, na baada ya kuona mambo magumu mwenyewe amekwenda alikokwenda.
Kidogo kuizungumzia hili ambalo limefanywa na moja kati ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Huyu ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kuzungumza maneno kama hayo.
Yeye hana mamlaka hayo, kwa sababu mwenye mamlaka ya kuzungumza kuhusu hayo mambo nafikiri kwa nafasi ya Josephat Gwajima, ukumbuke kwamba ana nafasi kubwa. Kwanza ni mbunge, lakini vile vile ni kiongozi wake katika chama, kwa sababu vile ni mjumbe wa neki. Mjumbe wa neki maana yake ni kiongozi wa hawa watu wote. Sijajua kama unanielewa. Ni mtu mkubwa sana katika chama. Yaani mtu pekee ambaye wanaweza kumzungumzia ni watu wa, kwa sababu yeye ukiacha ubunge ni mneki, na kama ni mneki automatically wanaokuwa na responsible, wanaoweza kumwajibisha kwa mujibu wa katiba, sio maneno yangu mimi, kwa mujibu wa katiba ni watu wa neki ndio wanaoweza kumwajibisha Askofu Josephat Gwajima, kwa sababu kwa matendo hiyo ndio nafasi ya nidhamu kwake, sio wilaya, sio mkoa, wala sio tarafa, wala sio kata. Yeye watu wenye mamlaka ya kumwajibisha Josephat Gwajima ni halmashauri kuu ya CCM ndio yenye mamlaka ya kumwajibisha kwa mujibu wa katiba. Sio maneno yangu mimi hayo, ni kwa mujibu wa katiba ibara ya 103. Sijajua kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hao ndio wenye mamlaka ya kumwajibisha. Kwa hiyo huyo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kinondoni hana mamlaka juu ya Josephat Gwajima. Lakini vile vile kwenye swala zima la maamuzi ya nani ya kuwa nani awe mbunge nani asiwe mbunge, yeye vile vile hana mamlaka hayo, kwa sababu mwenye mamlaka hayo ni kama ni halmashauri kuu ya taifa ndio iliyopewa mamlaka hayo. Umeelewa vizuri?
Ya kijana mzalendo, hii inatengeneza taswira gani huko nje pengine kwa kiongozi kama huyu ambaye ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni CCM kuzungumza maneno kama haya? Kwa mfano, kuna sehemu ambayo alikuwa anazungumza, anasema ya kwamba kuna sehemu labda pengine wanakawe wanalalamika kwamba Gwajima hakuweza kutimiza ahadi ambayo aliahidi ndani ya miaka ambayo aliahidi kuwatumikia wananchi wa jimbo lake. Kama hajatimiza hivyo vitu, basi huyo ni Gwajima na sio chama, lakini chama kitawaletea mtu ambaye ni sahihi. Maneno haya hebu tujaribu kuiangalia sasa kwa kiongozi kama huyu.
Huyu kiongozi ndio yale yale maneno yangu ambayo kila siku anazungumza. Ni mtu ambaye ni baadhi ya viongozi ambao wamepewa nafasi zile kwa ajili ya upendeleo au kwa sababu ya mtu fulani ana godfather fulani hivi ndio anayempendekeza kumpata, kwa sababu kwa mtu ambaye anajua nafasi yake kweli kweli hawezi kutamka maneno hayo, kwa sababu kwa kutamka hivyo maana yake anaonyesha kwamba CCM haijatekeleza wajibu wake. CCM kama haijatekeleza wajibu wake, wajibu wa mbunge sio kuleta watu maendeleo. Wajibu wa mbunge ni mwakilishi wa wananchi katika bunge. Ni wajibu wa mbunge, yeye ni msimamizi wa serikali. Wajibu wa mbunge yeye ni kupitisha bajeti. Kazi yake ni kupitisha bajeti na kupitisha miswada mbalimbali inayowasilishwa bungeni na serikali. Kwa hiyo wajibu wa serikali maana yake ni kupeleka maendeleo, ambayo mbunge kazi yake ni kuiomba, ni kuisimamia serikali na kuishauri serikali namna gani ya kutekeleza majukumu yake. Sasa kama anakiri kabisa yeye mwenyekiti wa CCM wilaya kwamba jimbo la Kawe halijaletewa maendeleo, maana yake ni udhaifu wa chama kuisimamia serikali. Lakini vile vile maana yake anaidhalilisha serikali, kwamba serikali ni kwamba ni serikali ambayo Inazungumza tu lakini haitendi. Hayo ndio madhara yake, na ndio madhara ya kuchagua viongozi ambao hawana uwezo. Na hili jambo nimelizungumza mara nyingi sana kwamba wapo viongozi ambao wamepewa nafasi za uongozi katika madaraka, katika umma au katika taasisi zetu za umma na chama na serikali, ambao hawana uwezo. Wao wamepewa nafasi kwa sababu ya kwenda kulinda maslahi ya mtu. Hata huyo mwenyekiti wa CCM wa Kinondoni, nadhani kwa matamko yake, nimesikiliza klipu yake, ni kama mtu ambaye yupo kwa ajili ya kutetea tumbo lake au yupo kwa ajili ya kulinda maslahi ya watu waliomtuma, waliomkabidhi hiyo nafasi, na sio kwa ajili ya chama na wala sio kwa ajili ya wananchi. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba, hayo sio maneno ya mwenyekiti wa CCM anaweza kuyazungumza hayo. Yeye anatakiwa kama anaona kwamba shughuli za serikali hazitatekelezwa, serikali haijaleta maendeleo, amechukua uamuzi hatua gani dhidi ya serikali ambayo haijaleta maendeleo? Kwa sababu kazi ya serikali ni kuleta maendeleo. Kazi ya serikali ni kuhakikisha afya za wananchi wanapata afya bora. Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba maji wanapatikana. Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba watu wanapata maji, wanapata umeme, wanapata miundombinu yao inatekelezwa vizuri sana. Sasa kama yeye mwenyekiti wa CCM anakiri kwamba serikali haijafanya hiyo, maana yake hatuna haja, Wanatanzania hawana haja tena ya kuichagua CCM. Maana hiyo ndio maana yake.
Anasema ni Gwajima yeye ndiye ambaye hajafanya maendeleo kwenye jimbo la Kawe, lakini sio chama. Hii imekaaje?
Huyo ndio maana kwambia hivi, huyo hajielewi na hajui nafasi alionayo yeye, na ndio matatizo ya kupewa watu ambao hawana uwezo, hawana weledi. Hilo ndio tatizo kubwa sana. Profesa Asadi kipindi cha nyuma alizungumza kwamba asilimia kubwa ya watumishi wa umma asilimia kubwa ya watumishi wa umma na viongozi, asilimia kama 60 hivi hawana uwezo. Na mimi naweza nikakiri kwamba zaidi ya asilimia 80 ya viongozi walioshika madaraka hawana uwezo. Sema wamepewa nafasi zile kwa sababu wana connection, kwa sababu wana ndugu zao. Hakuna jambo jingine unaweza kulizungumza zaidi ya hilo, ndugu yangu.
Kijana mzalendo, labda pia una wito gani sasa kwa viongozi wa juu wa chama kuhusiana na haya ambayo mengine pengine yanaendelea kufanywa na viongozi hawa wa ngazi ya chini?
Wito wangu mkubwa ni kwa chama na wananchi kwa ujumla wao. Ni hatari sana kuchagua viongozi ambao hawana weledi. Hao viongozi mara nyingi inawezekana wametumia rushwa kupata nafasi. Kwa hiyo wasaa wangu mkubwa kwa chama, chama kiwe makini sana katika kuteua na kupendekeza majina ya viongozi wanaoenda kushikilia maslahi, wanaoenda kushikilia ofisi ambazo zinakuwa na maslahi ya nchi. Ni hatari kuwa na kiongozi ambaye hajui wajibu wake, hajui mpaka yake, hajui nafasi yake. Ni hatari mno. Na hii inasababishwa na nini? Inasababishwa kwa sababu viongozi wengi wamepatikana kwa njia ya rushwa. Viongozi wengi wamepatikana kwa njia ya memo. Unaweza ukajikuta kwamba huyo ukimfuatilia vizuri, inawezekana labda shangazi yake au mjomba wake au ndugu yake ni mtu wa system, kwamba ni katika chama ni mkubwa fulani hivi. Kwa hiyo na yeye amepelekwa pale kwa ajili ya kulinda maslahi ya yule mtu, ya yule mkubwa wake. Hili ni hatari sana, na hili jambo ndo linalosababisha hata CCM leo kupoteza mwelekeo. Nazungumza ukweli, mimi ni mwana CCM na ni mtu ambaye nimenyoka sana. CCM sasa hivi imepoteza mwelekeo kwa sababu imechagua watu ambao unqualified, wameacha watu wenye weledi. Hili ni hatari, tusikubali jambo hili likaendelea kutamaya katika nchi yetu tena.
Kijana mzalendo, nikushukuru sana kwa muda wako na tukutakie pia jioni njema, majukumu mema. Asante kwa kuweza kushirikiana nasi.
Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana ndugu yangu. Na kikubwa zaidi, tulipigania taifa letu, lazima tusimame kwa ajili.